Anza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Hii si ndio ile sehemu salama ambayo huwa unafahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania, hususan muziki wa Bongo Flava, lakini pia kile ambacho kinahusu masuala ya filamu hapa nyumbani Tanzania. Time fulani hivi tamu sana ambayo pia tunawakusogezeeni wanauswazi ambao tunaamini ndio mnaompa support ya kutosha sana huyu mtu ambaye tupo naye leo hapa. Anaitwa Mzee Makulusa ambaye anafanya comedy Tanzania, anafanya poa sana. Cha msingi sana ni kuhakikisha unakaa karibu na YouTube channel ya Jicho la Uswazi na kusubscribe ili zinapo drop update zozote zinazohusu entertainment ya Tanzania unakuwa wa kwanza kuchungulia pale. Mimi naitwa Isco Mswazi, respect kwako Maniga Draco behind the camera. Tunaenda kupiga story na Kidunda mmoja aka Mzee Makulusa. Tunaenda kufahamu kile ambacho kinahusu comedy ya Tanzania, lakini pia kinahusu harakati zake nyingi. Karibu sana. Mambo vipi bro?
Mambo safi kabisa, nashukuru Mungu.
Uko poa?
Niko poa.
Hongera kaka, kazi zako zinatembea sana kitaani.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kiukweli. Nashukuru sana.
Tuanzie kwenye jina la Kidunda mmoja ambalo nadhani ndio jina ambalo ulianza nalo harakati zako, japo wengi hawalifahamu. Hebu waambie kidogo kuhusu jina la Kidunda mmoja.
Ni kweli Kidunda mmoja ni jina langu ambalo nilianza nalo katika sanaa kabisa. Nilijiita Kidunda kwa sababu kwanza Kidunda maana yake unajua?
Hapana, hebu tuambie.
Maana Kidunda kuna mlima mmoja huko Morogoro, mlima mkubwa sana unaitwa Kidunda. Sasa nikasema na mimi kwa sababu na bara langu zito nikaamua jiita Kidunda mmoja ambaye mmoja hakuna mtu mwingine kama mimi, huyu mmoja tu, hakuna zaidi yangu.
Ulikuwa ukiendelea na jina hilo la Kidunda mmoja, lakini baadaye ulikuja ukabadilisha jina ukajiita Mzee Makulusa, na hii ni baada ya kufanya video clip fupi ya video ambayo ulikuwa ukicheza nyimbo ile ya Rayvan Makulusa. Impact ya clip ile ilikuwa kubwa sana na ikaweza kukupush kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Wewe binafsi kile kitu wakati unakifanya ulitegemea ile impact ambayo ilikuja au pia ulifanya kwa lengo gani?
Kiukweli nilikuwa sikutegemea kwa sababu ile nyimbo ilivyokuwa na sababu mimi kiukweli ni shabiki wa Rayvanny, namkubali sana Rayvanny. Kwa hiyo nilivyosikia ile nyimbo kila nikisikia ni kwa kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vinanijia. Nakumbuka kwa siku moja nilimpigia simu Mkali, alikuwa amesafiri kwa ameenda kwao. Nikampigia simu Mkali, Mkali kuna nyimbo imetoka ya Rayvanny Makulusa. Naomba kama tuifanyie kitu fulani hivi. Mkali alipokea lakini alichukulia ile simple simple. Sasa siku tulivyoenda kushoot nakumbuka tulikuwa tumeenda kushoot clip zingine kabisa. Tumeshoot lakini mimi bado kuna kitu kinanisukuma kwamba hichi kitu kuna kitu hapa. Naambia Mkali tufanye hiki ndio kitu kizuri. Bahati nzuri Mkali alikuwa ananisikiliza mimi ninachokisema, alikuwa ananielewa sana. Akasema basi poa, hebu tufanye. Tukakaa, hebu una idea gani? Nikampa idea na yeye akawa na idea yake, tukajazia pale ndo tukafanya. Na tulivyofanya tukajachukulia kwamba itakuja kuwa hivyo kama ilivyokuwa. Kwa hiyo mapokezi yalivyokuwa makubwa nikasema da, Mwenyezi Mungu asante kwa kitu ulichonifanyia hiki ni kitu kikubwa sana. Sababu watu wengi sana walikuwa sio Kidunda mmoja tena wananiita Mzee Makulusa, Mzee Makulusa, Mzee Makulusa. Nikasema hebu mashabiki wangu nisiwape tabu kwanza kusema sio Kidunda mmoja, hebu nijipe hiyo Mzee Makulusa ambayo kama ulivyoniita.
Umekuwa pia ukifanya kazi na pia kutokea clip ile uliweza kukutana na mkali wenu kwa mara ya kwanza kabisa. Wakati mmekutana na mkali wenu mlikutana wapi na kwa namna gani?
Mkali tulikutana katika kampuni yake mwanzo alikuwa anafanyia kabla hajaanza hata kufanyia comedy clip zile. Na kipindi hicho tulivyokutana na mimi na Mkali tulikuwa ni marafiki kama ndugu yani. Yaani sio kama tulikuwa mpaka sasa hivi ni marafiki kama ndugu. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi pale, kwa hiyo tulikuwa tunaambiana, na hata kama clip zake za mwanzo kabisa alikuwa anafanya na nyumbani kwao alikuwa ananitumia bwana, tumia sasa naangalia. Nikamwambia unachokifanya ni kitu kikubwa sana. Hebu kazana ili mradi watu wazidi kukuelewa. Na bahati nzuri hata meneja wake wa mwanzo naye alikiona hicho kitu naye pia. Kwanza kwanza akafanya, nikamwambia umeona kitu unachokifanya. Kwa hiyo alikuwa anafanya vile anafanya. Kwa hiyo hata mwisho anapotoka pale, mtu wa kwanza kabisa kukutana na mimi alikuwa anakutana na mimi. Kwa hiyo alinishauri, bwana mimi nimetoka kule, kwa tunafanyaje? Nikamwambia bwana kama umetoka kule basi tunaweza tukafanya hivi, tukafanya, tukafanya, tukafanya hivi. Kwa hiyo tukaanza kufanya na Mkali, na kama namsupport, yani mimi nafanya mradi tu ayasonge mimi, kwa sababu nilikuwa bado sijabase sana katika upande wa comedy.
Ile video clip uliyoifanya nyimbo ya Rayvan pia ilileta comment nyingi sana pale kwenye account yako ya Instagram, wengi wakijaribu kusema huyu jamaa ami ami ami. Kitaani pia unakutanaje na ile changamoto ya kile ambacho ulikifanya?
Yaani kiukweli ilifika kipindi mpaka mkali mwenyewe alikuwa ananiogopa. Yaani kutana mimi ambia hapana, yaani kuna vitu fulani ambavyo alikuwa anajua kama kweli. Ni kweli kuna watu wengine walikuwa wanachukua sio mzee, yaani mtu aina gani hivi? Unajua kama mzee hivi, kumbe ilikuwa hamna, ilikuwa ni talent. Yaani nisema kufikisha ujumbe tu, lakini sio kwamba mimi ndo Ami kweli au sio Mwarabu, hapana.
Mwaka 2018 umeweza kufanya vizuri sana, lakini moja kati ya changamoto nadhani pia kwenye mwaka 2018 ni kuingia kwa vijana wengi sana ambao wanafanya pia comedy kwenye short clip za Instagram. Ulijipangaje sasa na unajipangaje kuhakikisha kwamba unaendana sambamba na hawa vijana?
Ni kweli watu wako wengi sana wanafanya kitu kama hiki. Watu wengi wanafanya kitu kama hichi. Lakini kitu ambacho nilikuwa nakiangalia kwamba unajua kwa mfano kama Kariakoo kuna biashara nyingi moja moja, kwanza mtaa huu biashara moja na kila mtu anafanya upande wake. Kwa mimi nilichoamini kwamba kwa sababu watu wapo wengi, sababu mimi naamini ninachokifanya nikaamua nifanye. Na ukija kuangalia clip zangu na clip zingine zinakuwa ziko tofauti sana. Ndio maana watu wengi wamenipokea kwa haraka kwa sababu mimi kuna vitu vingi sana nakuwa na makini navyo. Yaani ni vitu vingi sana nakuwa na makini navyo, location, story na kila kitu, mpaka clip zingine hadi script nakuwa naandika. Kwa sababu ni kitu ambacho na kifocus nifike mbele sana.
Kazi zako pia unafanyaje? Upo chini ya management au pia unafanya kazi peke yako?
Hapana. Nilianza peke yangu, alafu nikaja kupata management ambayo ilikuwa inanisimamia. Kwa mpaka sasa hivi niko chini ya management ambayo inanisimamia.
Okay. Umekuwa pia ukifanya short clip nyingi sana na wadada hawa ambao walikuwa wanaonekana kama wadada wa kileo. Imekuwa pia ikileta impact kubwa sana kwako, lakini pia tungeweza kufahamu changamoto kwa upande wa familia yako, kile unachokifanya labda familia inakichukulia.
Familia yangu nashukuru Mungu wananisupport sana kwa sababu wanajua wanachokifanya, kwa sababu ukimzungumzia Mzee Makulusa na ukimzungumzia Makulusa na huyu ni tofauti. Kwa hiyo mtu akiniangalia hivi ajua hawezi kufanya hivi. Na madada ambao nilikuwa nasoma dada tu, hata makaka nafanya nao wengi sana. Clip zangu nyingi nakuwa nabadilisha badilisha watu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa natamani sana nisaidie watu kwa sababu sijafika kokote. Kwa hiyo watu wengi wananipigia simu, bwana na mimi nataka Mzee Makulusa nataka. Kwa hiyo najisikia imani sana kusema kwamba mimi nafanya hivi, hebu ni sababu kila mtu anakuwa na ndoto yake ya kufika, kwa sababu mtu hawezi kumbania mtu asifanye kitu kwa sababu amepata hichi kidogo kaanza kumbania mwingine, sio kitu kizuri. Kwa hiyo ndio mimi nakuwa nabadilisha badilisha na sio nabadilisha watu wengine wanapenda, kwa mimi nakuwa najisikia huruma na kwamba hebu tufanye hivi, najua namwamini mtu ambaye anaweza tukafanya kitu. Na kweli nikifanya nao kinakuwa kitu kizuri kabisa bila kutegemea kinakuwaje.
Wakati mkiwa location mnafanya zile clip, hukuwahi kukutana na changamoto yoyote ya kusumbuliwa sumbuliwa na wale mabinti?
Hapana, mimi mgumu shehe wangu. Mimi mgumu sana kwa sababu bado sija focus kitu kile, sababu yani bado sija focus kitu kama hicho. Kwa hiyo sipati changamoto yoyote kwa sababu tunavyochukuliana sisi tunakuwa tunaheshimiana sana. Yaani ile dakika moja, sio dakika moja ni ndogo sana. Tulikuwa tunafanya movie lisaa mazima movie tunakaa wiki kidogo afadhali, lakini tunakutana dakika mbili tu, huwezi kumtamani mtu kwa dakika mbili.
Wengi pia wangependa kufahamu kwamba Mzee Makulusa pengine ana familia, ana mke, ana watoto, au pia yupoje kwenye upande wa mahusiano ya kimapenzi?
Mimi kiukweli sina familia, sina mke na sina mtoto. Lakini nimependa.
Umependa? Hebu tuambie kidogo, umependa wapi?
Shehe wangu.
Waambie kidogo mashabiki zako waweze kufahamu.
Unajua kweli kusema kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu, kusema kweli, ni kiukweli mimi nimependa na mtu ambaye nimempenda, ambaye nina ndoto naye na muda mrefu, sio leo sio jana, kabla sijakuwa Mzee Makulusa, kabla hata haja, yani nilivyomuona tu nilikuwa na wish siku moja kuwa mke wangu wa ndoa.
Ambaye ni nani?
Queendarleen.
Queendarleen huyu wa WCB.
Yeah.
Okay, ushafanya harakati zozote za kujaribu kumtafuta?
Bado sijafanya harakati, lakini kwa sababu ndio kama nilivyokuambia, mimi nilivyomuona tu alivyoanza kuimba tangu kipindi kile, sio kipindi kile nilikuwa na Alikiba, yani nilitokea kumpenda pale tu, nilikuwa namtamani sana siku moja jinsi alivyo. Unajua Queendarleen ni mwanamke ambaye ni mzuri sana. Yaani ni mwanamke ambaye akipata mtu wa kukaa naye ni mwanamke ambaye anatulia na anajua changamoto. Ni Queendarleen ni jembe, yani ukimwona unajua ni mwanamke ambaye mwenye future mbaya. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa natamani nipate mwanamke kama Queendarleen ambaye naamini atanisogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mipango sasa ipoje kuhakikisha kwamba pengine unakutana naye?
2019 kiukweli nitafanya chochote kile, lakini mradi tu niwe na Queendarleen, kwa sababu Queendarleen nampenda, Na pia Queendarleen pia nilikuwa natamani au napenda asiangalie hali ya mtu, asiangalie sababu huyu sio star, huyu sio nini. Natamani anipokee mimi kama mwanadamu ambaye nimetoka kumpenda yeye.
Watu wengi ambao mnamsapoti Mzee Makulusa katika kazi zake, lakini pia ni mafansi wa WCB, lakini sisi pia wana Uswazi. Hii ilianzie leo hapa ambapo Mzee Makulusa ajaribu kufanikisha ndoto zake za kumhitaji Queendarleen ambaye anasema siku nyingi sana, kwa sababu nimegundua kitu kimoja. Mzee Makulusa anasema ameanza kumfuatilia Queendarleen tokea kipindi cha Alikiba. Sasa jiulize, Queendarleen tokea kipindi ambacho alikuwa anaimba muziki akiwa na kina Alikiba ni kitambo sana mzee. Kwa hiyo inaonyesha Mzee Makulusa kweli way back anamfuatilia Queendarleen. Tutahakikisha na sisi tunajaribu kufanya namna ya kuweza kukutanisha na Queendarleen siku moja, uweze kuonana naye, uongee naye.
Sana kwa sababu kiukweli mimi mwanamke ambaye ninampenda sana. Hata kama akisema kwamba Mzee Makulusa una six pack, niko lazima niende hata chini na kumeza dawa niwe na six pack kwa ajili yake.
Mzee Makulusa yupo tayari kwenda China kumeza dawa ili atafute six pack. Kama Queendarleen atasema anahitaji kitu hicho kutoka kwa mwanaume ambaye anamhitaji, sisi Jicho la Uswazi pia tutahakikisha kwamba ile team WCB itatusaidia pia kufikisha huu ujumbe kwa Queendarleen. Hebu waambie sasa mashabiki zako pia plani kwa mwaka 2019 zipoje?
Plani za 2019 ni zipo kubwa. Unajua kama ulivyosema awali ndugu yangu kwamba kuna watu wengi wanafanya comedy clip za Insta. Mimi lengo langu sio nafanya Insta mradi nifahamike tu, hapana. Mimi nataka nionyeshe kipaji changu, nataka nielimishe watu wengi kupitia mimi kazi yangu ninayofanya. Ndio maana ukifuatilia kama page yangu nakuwa nacheza comedy, afu nacheza serious, naelimisha watu. Kwa hiyo nimekuwa na mfumo wangu. Kwa hiyo nitakuwa nafanya comedy, nitakuwa nafanya serious kwa sababu maisha sasa hivi yanazidi kubadilika shehe wangu. Vitu vingi vinatokea vya ajabu ajabu. Kwa hiyo lazima sio mtu mchekeshe tu, mchekeshe bila kumpa elimu, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ndio maana najitahidi sana kufanya comedy na serious, kila mtu apate, yaani mtu aelimike na burudike kupitia mimi. Nataka comedy zangu zingine na kwa sio za kupotosha. Zingine nyingi na base kama unanifuatilia ni nyingi na base za kuelimisha watu. Mtu acheke na aelimike, sio mtu acheke na mwisho siku nampoteza kabisa.
Mzee Makulusa amekuwa pia ni shabiki mkubwa sana wa Rayvanny kutokea WCB. Hapa katikati tuliona mdogo wako Rayvanny akiwa amefungiwa na Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA, lakini siku kama mbili hivi nyuma amepewa tena kibali cha kuendelea kufanya kazi yake ya muziki. Sasa kitu gani ambacho unakisubiria au hamu gani ambao ulikuwa umemiss Rayvanny katika kazi ya muziki?
Kiukweli iliniuma sana kiukweli niliposikia kitu kama kile, kwa sababu ile nyimbo, kwa sababu mimi Rayvanny ninavyomfuatilia ile nyimbo ilivyotoka, hauwezi amini. Uongozi wangu aligharamia video yangu ya dakika moja 500,000. Nilifanya ile video, nilivyosikia tu Nyegezi usiku ile nyimbo, asubuhi nikafanya remix ya ile nyimbo kwa sababu kuonesha tu mapenzi ambayo ninavyomkubali Rayvanny. Kwa hiyo nilivyofanya ile nyimbo, nasikia ndo mchana nikasikia vuguvugu ile hapa vuguvugu, na nilipost usiku. Nilivyopost nilivyoona watu wengine wanatukana, sema hujaona au nini nadharau serikali. Nikasema kumbe hichi kitu, sababu nilikuwa sijachukulia, nikajua hichi kitu wanakagua nini, sijajua. Kwa hiyo nilivyojua kwamba wameifungia, nikaamua niifute na video yangu naiangalia hadi, yani nikikaa nyumbani naiangalia, sababu niligharamia mwisho siku, yani siku kufanya chochote kile. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, serikali, Baraza la Sanaa limewafungulia Rayvanny na bosi wake, ni kitu kizuri, mimi nimefurahi na ujio wao mkubwa na usubiri kwa hamu shehe wangu, kwa sababu napenda ladha za Rayvanny jinsi anavyopenda, mshabiki mkubwa sana.
Mzee Makulusa amekuwa ni shabiki mkubwa sana kabisa wa Rayvanny. Kikubwa sana pia ni kubadilisha jina lake kama ambavyo tumezungumza hapa kwamba alianza harakati zake akiwa anajiita Kidunda Mmoja, lakini baadaye baada ya Rayvanny kutoa nyimbo yake ya Makulusa akaamua kubadilisha jina na kujiita Mzee Makulusa kwa sababu ni fans mkubwa sana wa Rayvanny na alishafanya video clip nyingi sana zinazohusu nyimbo za Rayvanny. Pia siku moja Rayvanny itakuwa ni poa sana kama utampa nafasi Mzee Makulusa kukutana na wewe, nadhani atafarijika sana pia moyoni. Siku moja ukikutana na Rayvanny, pengine kitu gani ambacho unaweza ukamwambia?
Vitu vya kumwambia vingi sana. Vitu vingi vya kumwambia, lakini cha msingi kikubwa zaidi, kwa sababu Rayvanny ni msanii ambaye wa mbali sana. Rayvanny ukimsikiza maandishi yake jinsi alivyo, ni msanii ambaye so sport, so kawaida kawaida. Kwa hiyo vitu ambavyo ninaweza nikamshauri, nitamshauri yeye pia, ikiwa ambacho kwa sababu kama mimi mshabiki wake, jinsi ya kwenda navyo vingine, sababu unajua binadamu tena vile na ni yule Rayvanny jinsi anavyofanya. Kwa hiyo asibadiliki jinsi alivyo, watu wanamkubali, sababu Rayvanny ni kipenzi cha watoto, wazee, wa mama, kila mtu. Kwa hiyo asijibadilishe kujisample kwamba yeye vijana tupu, unajua zile. Kwa Kwa hiyo hicho kitu ndio kitu ambacho kikubwa sana ambacho nitamshauri. Lakini si mambo mengine, mimi naamini yuko perfect sana kwa sababu mimi ndo shabiki wake mkubwa sana.
Tunakushukuru sana Mzee Makulusa, tumefahamu mengi ambayo yanahusu comedy, yanakuhusu wewe pia. Nadhani kuna mambo mengi sana hapa ambayo yataenda pia kuzungumziwa baadaye, na sisi pia tutarudi kwa mara nyingine kwa ajili ya kulizungumza hili. Nikuachie time fupi ujaribu kuongea na mashabiki zako na uambie kitu chochote kile kuelekea mwaka 2019. Ongea na wale mashabiki ambao wanakutazama time hii.
Mashabiki zangu mimi kiukweli nawapenda sana na nashukuru jinsi gani mnavyonisapoti. Mimi bila nyinyi siwezi kufika kokote kule, ndio maana nafanya kazi, najituma mradi tu mweze kunielewa kidogo ambacho nilichokuwa nacho kipaji changu, ndio maana najitahidi sana ili mradi mzidi kunielewa mimi. Na kitu ambacho ninawaahidi mashabiki zangu 2019 ni mwaka ambao mafanikio sana kwangu. Mimi nauona kabisa, sababu mimi kiukweli mafanikio yangu nayaona kabisa, nayaota. Kwa hiyo naamini watapata burudani zaidi ya burudani, na wataamini kwamba mimi si kama wale ambao wanakuja tu mradi wamekuja wanajichukulia ile. Mimi nagaramia sana klipu zangu, najua kabisa ninachokitaka nini, mashabiki zangu wapate burudani.
Tunakushukuru sana Mzee Makulusa, tunashukuru sana pia kwa time yako. Kwa mara nyingine tena tukipata nafasi tutaweza kukutana hapa na kuweza kuzungumza jambo lingine.
Wazi.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Ah, oh, jamani sitaki kuoa mpaka nijue. We Dula nkijua kabila ndo ntajua. E bwana, wananiita Dudu Dulla Makabila, King of Singeli, mtoto mdogo pesa nyingi. E bwana, usiache kusubscribe YouTube channel Jicho la Uswazi, au sio? Mama, bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauliza utatoa utoi? E bwana, usitoke mzee.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.